Nitawezaje kujua katika maombi yangu ninazungumza na Mungu, ninazungumza na malaika, ninazungumza na nafsi? Kwa sababu prayer is a platform of preparation, ni platform ya kutuma taarifa kutoka kwenye ulimwengu wa mwili kwenda kwenye ulimwengu wa roho. Kwa hiyo prayer haijagawa, haiko katika namna moja. Maombi sio katika namna moja. Kuna maombi ambayo ni ya maandalizi ya ulimwengu wa roho, kumwandaa mtu kwa ajili ya kupokea vitu fulani kutoka kwenye ulimwengu wa roho. Lakini yako maombi ambayo mtu anaomba akiwa anazungumza na malaika. Aha. Kuna maombi ambayo mtu anaomba akiwa anazungumza na Mungu moja kwa moja. Bwana Yesu asifiwe sana. So nitajuaje haya maombi ninazungumza na Mungu, nazungumza na malaika au nazungumza na nafsi yangu? Kwenye Biblia kuna andiko limeandikwa, yuko Roho ambaye anatuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa. Maanake kuna wakati hauombi wewe, ila anaomba Roho ndani yako. So this is a kind of prayer, ni aina ya maombi ambayo mtu anakuwa anazungumza na Mungu through Holy Spirit. Lakini kuna maombi ambayo unakuwa unazungumza na nafsi yako. Aina hii ya maombi utajua ikiwa unazungumza na nafsi yako. Mara nyingi unazungumza vitu vinavyotoka moyoni. Tena mara nyingi mtu anakuwa anazungumza kwa lugha ya Kiswahili, anaomba kwa lugha ya Kiswahili, anazungumza kuhusiana na vitu vilivyo ndani ya moyo wake. Hapa huyu mtu anaomba kuiempower nafsi yake. Haya maombi ili yawe na nguvu, lazima kuwe kuna kind of prayer of encouragement, to encourage your heart by your words. Maombi ni mfumo ambao unatengeneza njia ya rohoni, unatengeneza njia ya rohoni. Unachokiomba kwenye ulimwengu wa roho, unachokiomba kwenye ulimwengu wa roho si kitu unacho ask, ila ni kitu unachosafisha kwa ajili ya kile kitu kuja. Hear me. Unachokiomba sio kitu kipya, unakiomba kinachostahili kuwepo kwako, kwa sababu hauwezi kutaka kiatu kilicho zaidi ya saizi yako. Kwa maanake kipo kiatu tayari cha saizi yako, that's why unaomba. Kingekuwa hakipo usingeomba. Kingekuwa hakipo usingeomba. Kingekuwa hakipo, hear me, usingeomba. Na kilicho ndani ya mtu ndicho